Kusimama hapa tarehe 29. Ujumbe ule ambao naenda kuongelea ni kuhusu ukombozi, deliverance. Na kabla nilete ujumbe, ninataka ujue hivi, kuna pingamizi kubwa sana kwa ajili ya Mkristo kupokea ukombozi. Na ndio sababu wakati mwingi sisi Wakristo tunapitia madhila tofauti kila wakati. Na shetani hufanya mbinu zote kuhakikisha ya kwamba wewe ambaye unajua Mungu, wewe ambaye ni mwana wa Mungu, wewe ambaye unajiita ni Mkristo, unadumu katika wokovu, unadumu katika tamko la nimeokoka, mimi ni mpendwa, lakini hauna ukombozi ndani yako. Bwana asifiwe. Tutatoa kifungu chetu katika Warumi 8, kifungu cha kwanza hadi cha 16. Naomba Mungu anipe neema nizimalize zote. Neno ukombozi, nataka ujue kwanza ni kuwa Mungu hupigana kwa sababu ya Mkristo, kwa sababu ya mtoto wake. Na lakini jambo la muhimu ni Mungu huwa hapigani kwa sababu ya kulinda majivuno yetu. God does not fight to protect our pride, but he fights to protect his glory. Bwana asifiwe. Wakati ambapo Mungu anapigana kwa sababu yako baada ya wewe kuomba, ni kwa sababu anapigania utukufu wake. Na ndiposa akasema, utukufu wangu sitashiriki na mtu mwingine. Utukufu wangu sitashiriki na kiumbe chochote. Bwana asifiwe. Hilo neno Paulo akiandika katika Warumi, kitabu cha Warumi kinakisiwa kuwa kiliandikwa katika mwaka wa 58 AD. Na mara nyingi waandishi huwa wanasema kwamba aliandika kile kitabu akiwa upande wa Galatia kama anajitayarisha kwenda Roma. Kwa hivyo ilikuwa ni kutayarisha lile kanisa lililoko kule. Na hili kanisa la Warumi akiliandikia sio kanisa ambalo Paulo alienda akalipanda pale, hapana. Ni kwa sababu haijulikani haswa ni nani aliyelianzisha lile kanisa kule. Inakisiwa wakati ambapo Wakristo walianza kuuawa baada ya Stefano katika Matendo ya Mitume 7, wakatawanyika. Kwa hivyo kuna baadhi ya wale walikuwa wakizunguka wakaanza kufundisha kule katika masehemu. Akiandika hiki kitabu alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kule kuwasimamisha katika wokovu uliokuwa mwembamba kwao na madhila ambayo walikuwa wanapitia kama Wakristo wachanga. Neno ambalo limetumika kama ukombozi kwa Kiswahili ni kwa Kiingereza deliverance. Lile deliverance limetumika sana sana katika kitabu cha Agano la Kale. Katika Kiebrania limetumika katika sehemu mbili, sentences mbili. Ya kwanza ni to set free, kuweka huru. Alafu ya pili to give up or over. Unapokuwa delivered inamaanisha wewe umewekwa huru. Unapokuwa delivered kuna vitu ambavyo utaviachilia, na unapoviachilia unavipeana kabisa kabisa, havitakushika tena. Bwana asifiwe. Warumi 7 Paulo alianza kwa kulalamika kuhusu mwili. Na mambo anaongea kuhusu deliverance ni kwa sababu ya mwili ambao sisi tunao leo hii. Umewahi jiuliza ni kwa nini Mkristo akiwa kanisani ni muholi, ni mtakatifu, anaimba amehuzunika, atapiga magoti, ataonyesha anaenda mbinguni. Anapotoka tu pale kwenye mlango wa kanisa, ile sehemu yake ya pili inamvaa, anakuwa ni mimi. Huyo ni mtu ambaye ukimwongelesha chochote kibaya, kama umekusudia ama haujakusudia, utaona tumezoea kusema the other side of me. Bwana asifiwe. Na ni nani? Mkristo. Ni kwa nini hiyo ifanyike? Hebu niulize swali rahisi. Je, kisima cha maji huwa kinatoa maji machungu na maji matamu kwa wakati mmoja? Tafadhali nisaidie maji kidogo kwa kikombe, nataka kufanya demonstration kidogo. Bwana asifiwe. Je, huwa kinatoa? Sasa mbona yule ambaye ameokolewa, yule ambaye ni mtoto wa Mungu, anakuwa na sehemu mbili katika maisha yake? Ya kwamba kuna sehemu ya kuingia kwenye ibada na kuna sehemu ya kule nje ya kuishi.
Na ni kwa nini Mkristo ambaye ameokoka anapokuwa kanisani anaimba anaenda mbinguni, anapotoka yeye ndiye msherati wa kwanza, anapotoka yeye ndiye msengenyaji wa kwanza, anapotoka yeye ndiye mpiganaji wa kwanza, anapotoka yeye ndiye mdhulumaji wa kwanza? Ni kwa nini? Hajaokoka ama ameokoka? Halo? Paulo alisema hivi akilia, akasema, ole wangu mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wenye dhambi? Kwa maana kila ambacho ninataka kufanya sikifanyi, lakini kila ambacho sitaki ninataka kufanya sikifanyi, na kila ambacho sitaki ndicho ninachokifanya. Jana tulikuwa tunaongea na kijana yangu mdogo Gift, akaniuliza hivi, baba, hebu niambie, ni kwa nini nikiwa shuleni ninakuwa na tabia mzuri, nikifika kwa boma hapa ile kitu unanikataza kufanya ndio ninapata hiyo ndio nataka nifanye. Ni kitu gani kinanisumbua? Jana jioni hayo mazungumzo. Ndiposa nikasema leo hii ni lazima niongee kuhusu ukombozi. Bwana asifiwe. Hebu nikuulize, je, wewe mtoto wako atakombolewa kama wewe baba ama mama haujakombolewa? Halo? Atakombolewa kama wewe hujakombolewa? Kama mimi nilikuwa msherati, alafu sijakiri kwamba mimi nilifanya usherati katika ujana wangu, nikaoa katika njia mbaya, nikatubu, alafu nifundisha watoto wangu kuishi maisha mazuri, mtoto wangu atakuwa bikira hadi aoleke ama aoe? Itawezekana? Bwana asifiwe. Itawezekana? Ni lazima tujue kuna sehemu ya kuokoka na kuna sehemu ya kukombolewa. Bwana asifiwe. Hebu niambie, umeona hayo maji yameenda wapi? Bwana asifiwe. Yameenda wapi? Na nikiyamwaga hapa yanafanya aje? Bwana asifiwe. Na kama nikiyamwaga pale ambapo sementi imewekwa vizuri, yatapotelea chini ama yatakawia? Wokovu unaopata unakusafisha, unatengeneza moyo wako kwa ajili ya maisha ya mbinguni. Bwana asifiwe. Na ili neno la Mungu liwe linaingia ndani yako na lipate mchanga ulio mzuri, ni lazima moyo wako usiwe umewekwa sementi. Ni lazima moyo wako usiwe umewekwa mawe. Ni lazima moyo wako ukuwa umechakurwa ukawa mchanga ambao unazaa rutuba. To set free originally inasema ku draw out. Yesu alituokoa kutoka katika dhambi. Bwana asifiwe. Na alipotuokoa kutoka katika dhambi, alituotoa katika uchafu, akatutoa katika ule ugumu wa mioyo zetu. Lakini bado kuna kitu kilichohitajika ili tukamilike, na hicho kitu ndicho kinaitwa ukombozi. Na Yesu baada ya kutuokoa katika Agano la Kale, majina mengi yalitumika katika kukomboa wana wa Israeli. Na tunafuata wana wa Israeli kwa sababu wao ndio walikuwa type yetu ya sasa. Ijapokuwa wao hawakusimama katika ukweli wa lile neno la Mungu. Kifungu cha kwanza kinasema hivi, Romans 8:1. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Wakati ambapo umeokoka, uko ndani ya Kristo Yesu, hakuna hukumu ya adhabu inaandikwa juu yako kwa sababu umeokolewa. Hebu niulize swali rahisi. Hilo andiko limesema hukumu ya adhabu, likasema hakuna mateso. Halo? Limesema hakuna mateso. Limesema hakuna kushtakiwa. Limesema hakuna dhambi. Bwana asifiwe. Inamaanisha wakati uko ndani ya Yesu Kristo, Yesu yeye ni advocate wako, ni wakili wako. Unaona? Alafu shetani alishahukumiwa. Kwa sababu shetani alihukumiwa, Yesu akatoa mwili wetu wa dhambi, akahukumu dhambi zetu. Kwa hivyo unapokuja kwa Yesu, haimaanishi hauko katika ulimwengu wa dhambi, uko pale. Lakini sasa ndani yako wewe hakuna tena hukumu. Na ndio sababu Mkristo aliye ndani ya Yesu Kristo daima anapokosea ananyenyekea na kutubu. Hata ngoja kuambiwa umetenda dhambi, anza kuungama. Ndani yako unajua nimekosa. Na hayo mambo yanakuja tu wakati ambapo kuna ukombozi. Je, ukombozi tunautoa wapi? Katika maombi ambayo tulifanya Jumapili iliyopita, ibara ya tatu. Ile ibara ya tatu iliongelea kuhusu tabia na tamaduni ambazo zimetufunga, ikaongelea kuhusu kuwekwa katika tamaduni za makaburi na vitu vingine, ikaongelea kuhusu magonjwa ambayo ni gandamizi hayaponi, ikaongelea kuhusu kila ambacho wengi tunakiita bahati mbaya. Hivyo vitu vyote viko kwa Mkristo wa sasa ni kwa sababu ukombozi wa Yesu haujakuwa ndani yako kikamilifu. Na ninataka ujue hivi, unaweza ukaomba usiku na mchana, kama haujakombolewa utabaki kuombea kile kitu tu ukirudia, kwa sababu ni ukombozi peke yake unakumpa mafuta ambayo dhambi haitatulia juu yake. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Agano Jipya, neno walilolitumia katika Kigiriki linaitwa rumai. Rumai inamaanisha kuokoa, yani umetolewa kutoka kwa mtu aliye na nguvu kukuliko, aliyekuteka nyara. Unatolewa kwa nguvu. Na hivyo ndivyo ukombozi unafanyika, ya kwamba unahitaji kukombolewa ili utoke katika dhambi za mwili ambazo zinakusumbua. Bwana asifiwe. Na hayo yanapotendeka, ndiposa unajiita sasa wewe ni Mkristo. Hebu nikwambie kitu ambacho kinahuzunisha sana ni hiki, ni ya kwamba Mkristo ambaye anasema nimeokoka hajali Mkristo mwenzake. Mkristo ambaye anasema ninaenda mbinguni hatajali kama wewe utakuja pale na kiatu kimetatuka na mimi nina vyangu nyuzi ziko pale karibu 4 ama 5, siwezi nikachukua nikupee hata kama mguu wangu na wako unatoshana. Mkristo wa leo hii hatajali kama utakuja na nguo imetatuka na mimi ninazo zaidi ya 30 kwenye pochi, sitaenda nichukue ile moja nikumpe uvae, lakini bado nitaingia pale kanisani na nirukeruke niseme nimekombolewa. Na wanapoanza kuimba mwambie Farao nimeokoka, Misri sirudi tena, naenda Kanani. Ndio wa kwanza anawaambia ninaenda wapi? Na ikifika chorus, naenda Kanani, naenda Kanani, naenda Kanani, Misri sirudi tena, na unaonyesha kwa ishara. Lakini ni wapi? Hapa tu. Unapotoka ile ishara ya uokovu wako haimo tena. Yaani uliokoka ukapakwa semeni mzuri, ukatengenezeka, ukabaki vile vile. Kwa hivyo maji ya neno yanapomwagwa juu yako hayana sehemu ya kupenya, yanatiririka chini. Alafu yule jamaa wa kupanguza anakuja anafanya namna gani? Anapanguza na unabaki jinsi ulivyokuwa. Tofauti ni umeng'aa. Nyoka anapovua ngozi yake huwa azeeki, anarudi kijana na anakuwa msafi, anameremeta. Kwa hivyo leo hii wokovu wetu mara nyingi tumeufanya wa kuingia kanisani, tunajisafisha, tunameremeta pale, tunajidhihirisha sisi ni watoto wa Mungu na tuna usemi bora wa kiungu, alafu tunapotoka nje tumerefuka katika ule ubaya tuliokuwa ndani, hatujaukana. Ukombozi inamaanisha umefanya total overhaul ya kile kilicho ndani yako. Dhambi za mwili zimeondoka. Bwana asifiwe. Na ili mtu akombolewe, unapokuwa ndani ya Kristo, kwa Kiingereza ni neno la privilege, ni tunukuu ambalo haliongeleki. Yaani unapokuwa umeokoka umepewa tunukuu ya ajabu, na hiyo tunukuu inakumpa sio tu tumaini, lakini una comfort ndani ya Mungu. Ni kwa sababu every accusation is thrown out unapokuwa ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Unashitakiwa kwa makosa, lakini yale makosa yamefanya namna gani? Yametupwa.
Unadhihirishiwa ya kwamba wewe ulikuwa mwenye dhambi na umetenda dhambi leo, lakini kwa sababu Yesu ni wakili wako, yale makosa yanatu. Sasa nikupe mfano bora kila ambacho sisi huwa tunafanya. Karibu wiki 4 zimeisha, nilikuwa nimesimama karibu na library nasoma Biblia kwa simu tu na pikipiki, nimesimama hivi, jamaa kaunti akakuja akasimamisha gari kule akaniita. Mimi nikaenda, najua sina makosa. Akaniambia kwa nini umesimama hapo? Nikamuuliza kwani nimekosa nini? Kusimama hapo kuna makosa gani? Tukaanza kuongea, akasema sasa kama unaona huna makosa, wacha niende ukuje, kuna sehemu kule ukuje uchukue pikipiki yako huko ukilipa pesa ndio ujue una nini makosa. Unaona? Nikafikiria sasa hawa jamaa nikienda huko mimi ninaenda na ukweli nitakuwa namna gani? Nikapigia Mose. Mose akaniambia niko, ilikuwa siku ya Jumamosi, niko mbali nisubiri nitakuja. Si alinipa ahadi anakuja. Mimi nikatoka baada ya kukaa karibu lisali moja, nikasema wacha niende nisikie wanaongea nini. Nilipoenda kuongea, tukaongea na yule mama, nikamuuliza ni makosa gani nimefanya. Akaniambia ukweli ingetakana tu utoroke hata kama huna nini makosa. Kwa hivyo sasa leta 1500. Nikamwambia sina. Akaniambia sasa enda basi tafuta tu, piga simu yoyote ulete hizo pesa zozote utapata, uchukue pikipiki ama uongezewe. Nilipotoka nje nikapigia Mose nikamwambia, wewe unajua nimekuja hapa jamaa anasema nitoe hivi. Akaniambia wewe usitoke hapo nisubiri tu. Bwana asifiwe. Alipokuja alienda tu kwa yule msichana akamuuliza, sasa unaweza chukua kifungu chake umrudishie? Hivyo tu. Ati kwani atoi chochote? Atoe wapi? Hivyo ndivyo alimuuliza, atoe wapi? Bwana asifiwe. Na akitoka akamwambia, mimi ninaenda napeleka mkubwa, kwa hivyo wewe andikisha vile unafikiria utaandikisha, lakini peana pikipiki toke hapo iye. Yule msichana alitoa akilalamika, lakini akaipeana. Sasa kama ningeliendelea kukaa pale nitoe pesa, ni makosa yangu ama ya yule niliyeita? Bwana asifiwe. Ingelikuwa ni makosa yangu ama yule niliyeita? Ha? Hebu angalia hapa. Sisi Mungu alitumpa wakili. Yesu akatumpa roho wake. Akasema subirini hadi mtakapojazwa nguvu. Alafu wakati tumeokoka, badala ya kuitisha zile nguvu, tunakuwa na haraka. Tunaenda kwanza kutafuta mbinu zetu za kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Baada ya Roho Mtakatifu kuja, anatupa sisi chetu ni kunyamaza, mwenyewe anafanya uombezi na maongezi na ukombozi uanze. Ni sisi kusema ya kwamba mimi nina makosa haya na kuyakiri. Lakini badala yenyewe tunaanza misababu za kusema ya kwamba ni mimi nimefanyiwa, ni mimi nimefanyiwa. Ni makosa ya Roho Mtakatifu ama yetu? Bwana asifiwe. Yesu alikuokoa, ukombozi akakumpa. Ni kwa nini unaendelea kukaa katika dhambi? Bwana asifiwe. Ni kwa sababu
Karakta yetu sisi. Karakta yetu sisi ni karakta ya mwili. Na huu mwili unapokuwa nao hauna njia yoyote ile ya kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Na wale ambao wako katika Kristo hawana tena hukumu, hawawezi kuhukumiwa. Ni kwa sababu Yesu amekumpa wokovu tayari. Lakini sasa angalia kifungu cha pili. Ni kwa sababu sheria ya uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Ni mambo mawili kwa mawili. Ya kwamba kuna sheria ambayo ni ya roho wa uzima, na huyo roho wa uzima ako ndani ya Kristo Yesu. Na kuna sheria ambayo ni ya mauti, na hiyo mauti ina dhambi. Wakati ambapo unatenda dhambi, uko chini ya sheria ya mauti. Wakati ambapo unatenda mambo ya roho ya uzima, unaye ndani yako roho wa Yesu Kristo
anakumpa uzima. Bwana asifiwe. Muona haya mambo jinsi yalivyo? Tunatenda dhambi kila wakati ni kwa sababu Roho wa Mungu hayuko ndani yetu. Na kwa sababu Roho wa Mungu hayuko ndani yetu, ukombozi hauko. Ili ukombolewe ni lazima Roho Mtakatifu akuwe ndani yako. Na wakati ambapo umekombolewa, kosa linapotokea unajua kwamba hili ni kosa na unakiri na kulitubu. Wakati ambapo dhambi imekuvizia mlangoni, na daima dhambi itakaa mlangoni kwa wale ambao Inakaa ikisubiri mwanzo ni kinywa chako, alafu mawazo yako na nia zako. Na hizo dhambi inavyozigusa, basi unaanza kutembea katika sheria ya dhambi ambayo ni mauti. Na ndio sababu Mkristo, nitakuja kanisani sasa na sitajali kama nimekufanyia chochote. Nitakuibia na sitaona kama ni big deal. Nitakudanganya na sitaona kama nimekosea. Nitakwambia neema ya Mungu inafanya namna gani? Inatosha. Leo hii Mkristo ndiyo mtu ambaye anatenda dhambi daima. Ukienda katika usherati ni namba na yake ni ya kisiri sana. Yaani akitoka ataenda pale dakika 5 alishamaliza, akirudi ni msafi kama pamba. Na atakuja kanisani aimbe, ninaenda wapi? Bwana asifiwe. Ni kwa sababu sheria ya dhambi inafanya kazi ndani yako. Wokovu ulipata, haimaanishi hukupata wokovu. Wokovu unao jamani, lakini kile ambacho hauna ni ukombozi. Na bila ukombozi wewe hauwezi kwenda mbinguni. Bila ukombozi hauwezi kuwa mtoto wa Mungu. Yohana 1:12 ikasema hivi, wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa watoto wa Mungu. 13, sio wana waliozaliwa kwa damu na nyama, lakini waliozaliwa katika Roho. Inamaanisha ili wewe ukombolewe ni lazima Roho wa Mungu aingie ndani yako. So what is the principle of the walk ya Mkristo? Kanuni ya matembezi ya Mkristo ni yepi? Unaposema mimi ni nani? Mkristo. Unaposema mimi nimeokoka, kanuni yako ya kutembea ni nini? Inasema hivi. Je, ni mwili ama ni roho? Ni ya kale ama ni mpya? Ni neema ama ni uharibifu ambao ni ufisadi? Bwana asifiwe. Nilikuwa mahali walimu wakiongea. Mwalimu mmoja akasema hivi, ili watoto wenu wapite ni lazima mjifunze kuwapea hongo na muhonge walimu ili wawafunze vizuri. Na yule mwalimu aliongea hivyo, ameokoka tena, ni mzuri sana kanisani, hakomo na kateo. Bwana asifiwe. Wazazi karibu wote na walimu wakakubaliana na yeye, mimi peke yangu nikasema hiyo hapana. Leo hii Mkristo tumegeuza Ukristo wetu kuwa ni jambo tu la kuchezea. Hatujui gharama yake. Tunafikiria ilikuwa tu ni mzaha. Haukuwa mzaha. Hebu fikiria katika Old Testament, nyoka wametumwa wameanza kuuma watu. Mungu akaambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba mfano wa yule nyoka anayeuma. Lakini sasa yule wa shaba hana ile sumu ya yule anayeuma, tofauti ako na tiba. Unapomtazama kuna antidote ya ule ugonjwa, unapona. Yesu Mungu akashuka akachukua mwili wetu huu ambao ni mdhaifu, mwili ambao umeshindwa na dhambi. Kwa Mungu kushuka na kujifanya sisi mwanadamu hakikuwa kitu cha mchezo. Alafu Mungu kutembea katika mwili wetu wa dhambi na kuzichukua dhambi zetu haukuwa ni mchezo. Yesu akiwa msalabani masaa matatu Mungu hakumtazama. Hebu fikiria kama ni siku moja kwa Mungu ni miaka 1000, ni miaka mingapi Mungu hakumtazama Yesu kwa sababu ya dhambi? Unaweza calculate hiyo na masaa matatu. Bwana asifiwe. Utagundua muda ambao Yesu aliumia kwa sababu yangu na kwa sababu yako, ili atupe wokovu. Na huo wokovu baada ya kupewa ni lazima tusafishwe. Tulishazaliwa. Kuna mama uzaa mtoto alafu anamwacha hivyo sababu amezaa huyo mtoto atakuwa. Halo? Anafanya nini? Ni lazima umuoshe, ni lazima umlishe, ni lazima umpanguze, ni lazima umvishe. Hiyo kazi ni ya Roho Mtakatifu ndani yako. Anakuvalisha wewe, anakuvisha na anakusimamisha, anakupea, anakuongoza katika mwelekeo na mwongozo wa kiungu ambao unakubadilisha. Inasema hivi kifungu cha 3, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi Mwili. Mradi unaendelea kukaa katika mwili na matendo ya mwili ndio unayoyapenda, wewe haujatoka ndani ya dhambi, na ndio sababu ni rahisi dhambi kukushika. Hebu jiulize swali rahisi. Ni mambo mangapi ambayo unayapenda kufanya yaliyo ya mwili? Unapokaa tu, ukichukua lisali moja na uanze kulifikiria, unafanya yaliyo ya mwili ama ya roho? Unafurahishwa na yapi? Ya mwili ama ya roho? Ni kitu gani unafanya kwa urahisi? Cha mbinguni ama cha duniani? Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni ngapi ambayo sisi tunashiriki? Ukitoka hapa usimame nje ya mlango pale na mtu apita akugonge, utamuongelesha aje? Ni gani kinakuja kwako mara moja? Unamwambia samahani, pole nimeshikania, ama na wewe ndio umegongwa, ama unaongea aje? Bwana asifiwe. Kama haujakombolewa hauwezi kuiweka kanuni ya Agano Jipya. Kanuni ya Agano Jipya ni hii, ya kwamba nina joho mbili, ninampa yule asiye nayo. Ya kwamba nina chakula, badala ya kukitupa kwenye pipa, ninampa yule ambaye hana. Ya kwamba mtu amenilazimisha nenda na mimi maili moja, ninamsindikisha maili mbili. Ya kwamba ninapigwa sehemu moja, ninageuza sehemu ya pili. Hiyo ndio kanuni ya Agano Jipya. Na bila hayo maneno tunabaki kuwa watoto wa Mungu ambao sio watoto wa Mungu halisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mwingi wa Kristo leo hii tukitaka kufata sheria tunasoma Agano la Kale, si ni kweli?
Sana.
Na hizo vitabu tunazishikilia.
Nashika kabisa.
Lakini nataka ukumbuke hivi, sheria haikufanya chochote kikamilifu.
Amen.
Kila kitu kilichoandikwa katika Agano la Kale kilikuwa ni unapotenda mambo haya unaishi kwa hayo. Hakukuwa na neema yoyote katika sheria. Kila kitu ambacho kiliandikwa katika Agano la Kale kilikuwa cha kutupa sisi mwongozo, ni kama mwalimu mkuu anatuelekeza kwa wokovu wa neema na ukombozi. Unapofuata sheria, sheria huwa haikubadilishi, inakuacha jinsi ulivyo. Lakini kitu kimoja sheria inafanya, inakuhukumu. Na katika sheria hakuna ya kusema ya kwamba mimi sikujua. Mradi umevunja sheria, kama ulikuwa haujui, hiyo ni mambo yako. Utahukumiwa kwa sababu ulifanya namna gani? Ulivunja sheria. Lakini ndani ya Kristo Yesu peke yake ndipo kuna ule uwisho na neema ya kufanywa watoto wa Mungu. Na hayo mambo hayapatikani katika sheria, hapana. Na ndio sababu Yesu alikuja. Na haimaanishi ya kwamba shetani hata kushtaki, ni lazima utashtakiwa. Haimaanishi ya kwamba dhambi haitakugwara mpaka uifanye. Kuna wakati mwingi utapata umekosea. Lakini wakati ambapo sheria ya Kristo Yesu iko ndani yako, ile dhambi ilishahukumiwa ndani ya Kristo. Kwa hivyo wewe unakuwa huru. Na unapokuwa ndani ya Kristo, ukweli ni huu, hautatenda dhambi vile ambavyo tunasema dhambi imekuja nikaitenda. Kuna kizuizi kinawekwa, na kile kizuizi ni ukombozi. Ili utoke katika shida ambazo zimekugwamilia, shida zile ambazo ni za familia, yale ambayo tumeishi tukiomba kila wakati, Mungu nibadilishe, Mungu nibariki, Mungu niponye, na havifanyiki. Lazima uwe na drawing board, unarudi unaambia ni wapi ambapo nimekwamilia. Ni lazima uwe na ukombozi wa Yesu Kristo ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu Yesu alilipa gharama yote. Lakini kazi ya ukombozi ni sisi kuomba Mungu atukomboe. Na utakombolewa vipi? Utakombolewa kwa kukiri, nilitoka katika hii familia, familia yangu ilikuwa na huu msingi, huu msingi ninaukiri uko kwenye damu yangu, huu msingi umeniathiri. Ninapoukiri ninautubu na ninaomba Mungu nitenganishe nao.
Ukombozi unaanzia pale. Ukombozi ni kwamba kama nilichukua kitu cha msichana pale, alinipa kama zawadi, mimi ni rafiki yake na ni dhambi tunafanya na yeye, ninapotubu ninakiri nilifanya dhambi na huyu binti, ile zawadi aliyonipa ninaichukua, ninaipeleka, ninaitupa ama naichoma. Nimejikatanisha naye. Ukombozi unaingia. Ni ya kwamba wakati mimi nilikuwa msherati, ule usherati baada ya kuukiri ninaukatanisha kwa majina. Ninaporudi ninakuwa nimekombolewa, ile dhambi haitanifuata. Lakini sisi tumezoea kusema ya kwamba ni neema, nimeokoka. Na ndio sababu ndani ya kanisa ndio kuna dhambi. Zile dhambi haziishi, ukombozi haujatufikia. Huwa tunatubu kwa sababu ni kawaida kutubu. Ni kawaida tu, nitakuja kanisani niombe kwa bidii, nitubu kwa bidii, alafu niimbe kwa bidii na nitoke ningali vile nilivyokuwa, sijabadilika. Ukombozi unamaanisha wewe umefanyika mtakatifu katika utiifu. Bwana asifiwe. Unafanyika mtakatifu katika nini? Utiifu kwa sheria. Lakini sasa zile sheria zinakuwa fulfilled ndani yetu, sio kwa matendo yetu ya uweza wetu, lakini kwa Roho. Kwa hivyo sio mimi tena ninashika sheria ya Mungu, lakini ni Roho aliye ndani yangu anaishika ile sheria ya Mungu. Inayomaanisha sio mimi Aura ninaishi, lakini ni Kristo Yesu anaishi ndani yangu. Wakati Mkristo unafika kiasi ya kwamba ni Yesu anaishi ndani yako, wewe umekombolewa. Na wale ambao wanatembea sawasawa na Roho na sio na mwili, ni lazima wajiulize maswali haya. Nitajua vipi niko katika roho ama katika mwili? Mwanzo ni lazima uangalie mawazo yako. Ni kwa sababu katika nia zetu hapo ndipo kunazaliwa kila kitu. Kama nia zangu ni za mwili, mimi ni adui wa mwili. Hebu sikiza. Adui anaweza akatubu, akaunganika, tukarudi kuwa marafiki. Lakini uadui hamna siku unarudi ukaunganika. Unapokuwa katika uadui, inamaanisha wewe na shetani mmekuwa kitu kimoja. Unapokuwa na uadui, inamaanisha wewe unapinga Mungu moja kwa moja. Inamaanisha wewe sheria ya Mungu unaikufuru makusudi. Inamaanisha wewe agizo la Mungu haulizingatii hata kidogo. Wazungu husema una spit kwa uso wa Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio tofauti ya uadui na adui. Na ndio sababu kifungu cha 8 kule inakwambia mwili ni uadui na Mungu. Carnal mind is an enmity to God, but an enemy can be reconciled. Wakati ambapo umefanyika uadui na Mungu, inamaanisha sasa wewe matendo yako kila kitu ni mwili unakuongoza. Akili zako zimepotoka. Na ukifika hapo inakuwa sasa ni hukumu ya Mungu inakuja. Na ndio sababu ukisoma Mwanzo 6 inakwambia baada ya wanadamu kuongezeka, mabinti wa wanadamu wakazaliwa na wakakuwa ni warembo sana. Wana wa Mungu wakaona mabinti za wanadamu kuwa ni wazuri, wakashuka wakajitwalia yeyote aliyemtaka. Alafu inakuja inakwambia kwamba na Mungu alipotazama kila wazo la mwanadamu lilikuwa limepotoka. Na kwa sababu ya mawazo ya mwanadamu kupotoka, ndiposa Mungu akaweka hukumu. Renew your mind. Now, how do you renew your mind? By allowing the Holy Spirit to take charge and control over you. That is deliverance. Wakati ambapo Roho Mtakatifu ako ndani yako, amekukomboa, inamaanisha ya kwamba wewe sasa umevuka kutoka kwa mipaka ya kifo, umeenda katika mipaka ya uzima. Ndiposa Proverbs 23 inakwambia kwamba the way a man thinks, so is he. Jinsi ambavyo mwanadamu anawaza ndivyo alivyo. Bwana asifiwe. Proverbs 23:7. Sasa jiulize, mawazo yako huwa yanawaza nini?
Huwa unawaza kuhusu Mungu ama huwa unawaza kuhusu uzuri wa ulimwengu? Na unapokuwa na Roho wa Mungu, wewe umefanyika mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Nina dakika 7 ya kumaliza. Hebu sikiza. Hata mtu ambaye anaitwa mtume huwa tuko katika roho na katika mwili. Bwana asifiwe. Yeyote yule ambaye ameokoka amesimama, tuko katika roho na tuko katika mwili. Lakini vitu hivi viwili ni lazima kimoja kichukue dominance. Ni lazima kimoja kikumiliki wewe na kikuongoze. Na wakati ambapo umeokoka, unapoitisha ukombozi, Roho anachukua usukani, anaanza kukuongoza. Wakati ambapo Roho anakuongoza wewe, sasa unafanyika mtoto wa Mungu, sio kwa kujifanya. Lakini kabla Roho wa Mungu akae ndani yako, majina yote huwa tunajiita, mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ni mhuduma, mimi ni nini. Hizo ni vitu tu za hapa, hazitufanyi sisi kuwa watoto wa Mungu. Ni kwa sababu ninaweza nikafundisha kwa ujuzi, ninaweza nikahubiri kwa ujuzi, ninaweza nikatoa unabii kwa sababu nilikuwa na gharama ya unabii na nikaichezea. Kwa hivyo hiyo inabaki ni gharama, haiendi. Ninaweza nikafanya matendo yote ya rehema, lakini niko katika dhambi. Haimaanishi mimi ni mtoto wa Mungu. Lakini ninakuwa tu mtoto wa Mungu wakati ambapo nimekombolewa, wakati ambapo Roho wa Mungu ako ndani yangu. Bwana asifiwe. Ndiposa inasema, nasoma kifungu cha 16 cha mwisho hapa. Romans 8:16 inasema hivi: Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Hiyo ni baada ya kuwa ndani ya Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu cha 15 kinamaliza na kusema anatufanya sisi kumuita Mungu Aba, yani Baba, huyo Roho. Na nyuma pale 15 kinakwambia kwamba na yeyote ambaye hana Roho wa Mungu basi yeye sio wa Kristo. Ni lazima uwe na Roho wa Kristo Yesu ndani yako ili uweze kukombolewa. Ni kwa sababu Roho wa Mungu ni tofauti, Roho wa Kristo ni tofauti, lakini wale wawili ni mmoja. Unapokuwa na huyu mmoja una yote. Bwana asifiwe. Na unapokuwa na ile Roho una mambo 6 utakuwa nayo. Jambo la kwanza, utakuwa mnyenyekevu. Jambo la pili, utakuwa wa chini, mpole. Jambo la tatu, utakuwa mtu ambaye haujibebi. Jambo la nne, utakuwa ni mtu wa amani kila wakati. Utaitafuta amani na kuishikilia na watu wote. Jambo la tano, utakuwa mvumilivu. Alafu jambo la sita, utakuwa mwenye rehema za upendo. Bwana asifiwe. Hayo mambo unayo? Halo? Unayo? Unayo? Bwana asifiwe. Huwa unapata mwenzako amesimama pale hana nauli, unamlipia? Bwana Yesu asifiwe. Si tumeokoka? Huwa tunafanya hivyo? Hebu sikiza. Picture halisi na ule mteremo ama ukuaji wa roho zetu ni lazima ufanane na viwango vya Kristo. Matembezi yetu, maongezi yetu, kujinai kwetu ni lazima kuwe na mfano wa Kristo Yesu. Na hayo mambo yatafanyika tu kama nia zetu zinagongwa gongwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu kwa Kiingereza ndio Holy Spirit, na bado ndio Holy Ghost, na ndio bado ndio Holy Spirit of Fire. Ni vile vitu vitatu vinashikamana katika kimoja. Na unapokuwa navyo, kila aina ya dhambi ambayo imekufunga inakuachilia. Unapokuwa na Roho wa Mungu, ni lazima ujue wewe ni mtoto wa Mungu.
Hakuna siku mtoto wangu atakuwa mtoto wangu kama sehemu yake ya DNA sio yangu. Hello? Na hakuna vile utasema wewe ni mtoto wa Mungu wakati ambapo wakikupima DNA ya maongezi yako, wakati ambapo wanakupima DNA ya matembezi yako, yameshika ugomvi, yameshika madharau, yameshika fitina, yameshika wizi, yameshika ulawiti, yameshika ushirikina, yameshika ufinyanzi, yameshika usharati, yameshika kila aina ya uchafu, lakini bado unasema mimi ni mtoto wa nani? Haziendangi hivyo. Mtoto wa Mungu anajulikana kwa kufanana na Mungu. Na mtoto wa Mungu anajulikana kwa kutenda mapenzi ya Baba. Ndiposa Yesu akawaambia Wayahudi katika Yohana 8 ya kwamba nyinyi mnaoniamini mmefanyika wanafunzi wangu kama mtaendelea katika neno langu. 32, hiyo ni 31. 32 ikasema na mtaujua ukweli na ukweli utawaweka huru. Hautaujua ukweli kama wewe sio mfasi wa Yesu. Na hautamfuata Yesu kama hautembei na Yesu. Na ile neno la Yesu halitakuwa ndani yako kama roho wake hayuko ndani yako. Be renewed in your mind day by day. Let your spirit of your mind be conformable to the spirit of God. Roho wako wa nia zako ashikamane na roho wa Mungu. Utasoma hiki kifungo mwenyewe nyumbani. Wakorintho wa pili 4:16.
Na Waefeso 4:23. Na ujue ya kwamba ni lazima wewe ili ukuwe na utakaso, ili wewe ukombolewe, ni lazima ukuwe na Roho wa Mungu ndani yako. Na ukombozi ni ninakiri dhambi zangu zile nimezitenda, nimezijua. Ninakiri dhambi ambazo sijazitenda, lakini kwa sababu ya mwili nimehusishwa nazo kwa jinsi nilivyozaliwa. Ninakiri zile dhambi na makosa ambayo simi sijayatenda, lakini eneo ninalolikaa liko katika hayo mambo na likaniingiza ndani yake. Ninakiri yale mambo ambayo nilifanya nikiingia katika waombaji ambao sio wa Mungu, wakaniwekea mikono. Baada ya kuniwekea mikono wakaniingiza katika ubatizo wao, na ule ubatizo ukanichafua. Unapokiri na kusema moja kwa moja ni hili na hili, unaitoa ukombozi, unakuingia na Roho wa Mungu anakujaza. Mwisho, Roho wa Mungu hatakuja kwako kama haujamuitisha. Ni lazima ufanye namna gani? Uitishe. Ili uweze kukombolewa, ni lazima uitishe Roho wa Mungu. Ninaomba tusimame.
Wiki mzima majuma mawili tumekuwa tukiomba kuhusu mambo yanayotusumbua. Si ni ukweli? Leo hii ninataka tuombe kuhusu ukombozi. Sio tena ya yale mambo, lakini kuhusu ukombozi wa tabia na kanuni ambazo tumepatwa ndani yake. Zile tabia ambazo zinanifanya mimi ninapotembea ninajihisi kutenda dhambi na mwisho ninatenda. Zile kanuni ambazo zinanifanya mawazo yangu yanakuwa ni mabaya kila wakati. Zile tabia ambazo zinanifanya mimi ninapokutazama ninakuwazia mabaya na ninakukumbatia, ninakuambia ubarikiwe. Bwana asifiwe. Tunaweza imba wimbo moja tafadhali. Na watakapokuwa wanaimba, ninaomba hivi. Kila mmoja sisi huwa tunajua jinsi tulivyo. Kila mmoja wetu anajua ni wapi huwa anakosea. Si ni ukweli? Ili ombi nitaomba ya kwamba kila mmoja atakuja hapa. Alafu unapokuja hapo, wewe jifikirie ni wapi ambapo huwa ninashindwa kila wakati. Ni wapi ambapo huwa ninajipata katika dhambi kila wakati. Alafu uitishe Mungu kwa ajili ya rehema zake na ukombozi. Baada ya hapo, kila mmoja baada ya kuomba, nitaomba pastor ataomba ombi la kuongoza kila mmoja katika ombi la kutafuta ukombozi.
Ombi la kutafuta ukombozi litafanya sisi maisha yetu yabadilike, litatufanya tuwe watoto.